Katika nchi ambazo zimekuwa zina dominate sana kwenye mpira wa Afrika katika ngazi za vilabu, na Tanzania imo, sio? Umeelewa? Dar es Salaam Young Africans mara ya tatu mfululizo kwenye hatua ya makundi. Simba ameingia kwenye makundi takriban mara tano. Umeelewa? Bado unasemaje kwamba watu kwamba ni wachanga? Na unaona performance ambayo imeonyeshwa katika soka la Afrika mpaka inakuwa gumzo, Dar es Salaam Young Africans ananyimwa goli South Africa pale ili tuingie hatua inayofuata, lakini tulinyimwa nafasi ile, si ndio? Goli lile pale, bado wewe unatuona sisi tunaendelea kuwa wachanga. Sio kweli kwangu mimi, naona sio kweli, sababu nafasi tunaendelea kuwa na nafasi. Ukiangalia sasa hivi ni nchi ngapi ambazo zimeingiza timu nne kwenye michuano ya CAF hatua ya makundi katika na shirikisho na hata klabu bingwa? Ni nchi ngapi ambazo zimeingiza timu nne? Ukipiga hesabu unakuta haziwezi kuzidi nchi tatu au mbili. Ukiangalia Egypt wametoa timu mbili kwenye michuano ya shirikisho kule, kuna Zamalek na Ismailia kama sikusahau. Lakini ukiangalia klabu bingwa kuna Pyramids, kuna National Ahly. Lakini ukiangalia Tanzania klabu bingwa kuna Simba na Yanga, shirikisho Azam na Singida. Umeelewa? Ni nchi nyingine ipi ambayo imetoa timu hizo? Morocco wametoa timu tatu nafikiri kama sikusahau. Kwenye michuano ya ni timu tatu, timu moja klabu bingwa ambao ni FAR Rabat. No, timu nne na wao wametoa bila shaka kama sikusahau, kwa sababu kuna FAR Rabat alafu kuna RS Berkane, hawa wako katika michuano ya klabu bingwa, si ndio? Ambao tunakutana naye sisi Jumamosi siku. Upande wa shirikisho kuna Wydad nafikiri hawa wametoa timu tatu nafikiri. Kwa unaweza ukaona sisi tumeimprove kwa kiasi gani kwenye soka la Afrika. Tumetoa timu nne na sio mara ya kwanza tumetoa. Kwa hiyo huyu anayesema kwamba anaona kama sisi ni underdog, mimi naona ni mtazamo wake tu. Wewe unataka ili tuwe wakubwa mpaka tufike wapi? Tufike mpaka tuchukue kombe. Wydad amelichukua kombe mpaka sasa hivi ni mwaka wangapi anahaso kwenye soka? Naye ni underdog. Alilichukua kombe lakini sasa hivi yuko wapi? Ukimwangalia Pyramids ndio bingwa wa kombe la Afrika, wa klabu bingwa. Mpaka sasa hivi katika michuano hii ameanzia wapi? Sasa ameanzia hatua za awali. Kwa hiyo sisi sisi sio underdog. Sababu hata vilabu tunavyokwenda kukutana navyo wanajua ubora wa ligi ya Tanzania, wanajua ubora wa timu zetu za Tanzania. Tunakwenda kukutana na timu bora, timu ambayo takwimu zake mpaka sasa hivi imecheza michezo 11, imefunga magoli 14, imeruhusu goli moja. Ukiangalia kwa namba zinambeba, tuko vizuri. Lakini ukija kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, tumecheza michezo kadhaa ya ligi. Tumetoa sare mchezo mmoja, mingine yote tumeweza kushinda. Sio, umeelewa? Yes. Kwa hiyo unaweza kuangalia takwimu ya namba za ligi yetu na ligi ya kwao. Sisi kwetu tumepata matokeo ya namna gani na wao kwao wamepata matokeo ya namna gani. Kwa hiyo tunaenda kukutana na mtu ambaye tunatambua uwezo wake, lakini amekuja kwenye ardhi ya nyumbani. Sisi tunasema pale ni Guantanamo Bay. Yani Guantanamo Bay kwa wale ambao hawajui ina maana ni gereza. Si umeelewa? Gereza kubwa sana la ulinzi mkali. Kwa hao wanaingia katika gereza lile, na nikwambie tu ni gereza lenye mlango mmoja ambalo huo mlango unaingia kwa kutoka upajui. Yaani unaisema sehemu ya kuingia ni kutoka hujui unatokea wapi.
Huo ni wa kuingilia.
Mimi naamini kwa namna ambavyo maandalizi yanakwenda kufanyika vizuri, tunakwenda kuwaonyesha Waarabu ukubwa wetu, tunakwenda kuwaonyesha sisi ni watu wa namna gani. Tunakwenda kuwaonyesha kwamba sisi tumeingia klabu bingwa tukiwa ndo mabingwa wa nchi. Sisi ndo tunaiwakilisha Tanzania katika vilabu vya Afrika tukiwa na kikombe. Yaani sisi ndo wenye haki na dhamana ya kuiwakilisha nchi tukiwa tuna dhamana ya kikombe. Sio Simba. Simba na kombe gani mwaka wa tatu? Yani katika maunderdog anakwenda Simba. Yaani Simba ndo underdog kwenye michuano ya kimataifa. Kwa sababu kwanza ameingia ni mgeni. Hakuwepo huku kwa kubwa huku, show za wakubwa alikuwa hazijui. Kaingia ndo juzi kwanza kaingia. Yaani show ya wakubwa umeingia afu kwenye cha nyumbani umeshindwa kupata alama tatu. Ndio maana tunasema underdog Simba. Ndio kwanza ameingia huku. Kwa hiyo tunamkaribisha, karibu mdogo wetu, show za wakubwa ziko huku.
Show za wanaume ziko huku, umetoka kwa show za wavulana huko chini. Karibu sana huku juu. Kwa hiyo amekuja huku, tuko naye, tunakwenda kupambana kwa lengo la kuwakilisha nchi. Mchezaji ambaye ni majeruhi ni Clement Mzize nafikiri. Kama kuna mwingine sijui, lakini nayefahamu ni Clement Mzize.
Clement Mzize ni majeruhi.
Ya. Ni mchezaji ambaye tutamkosa, hilo liko wazi, lakini sio kwamba kumkosa Clement hakipigwi. Kinapigwa vizuri sana, squad ipo ya kutosha na wachezaji wengi wazuri.
Naomba unitajie moja moja. Naomba unipangie, tuanze na goalkeeper.
Djigui Diarra, screen protector, goalkeeper bora kabisa huyo. Namba 2 atacheza Israel Patrick Mwenda.
Ndio.
Namba 3 atacheza Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Namba 4 atacheza Ibrahim Bacca. Namba 5 atacheza Dickson Job. Namba 6 Duke Abuye. Namba 7 Pacome Zouzoua. Namba 8 atacheza Mudathir Yahya Abbas. Namba 9 atacheza Prince Dube mwana mfalme. Forward bora kabisa kuwahi kutokea.
Ndio.
Namba 10 Mohamed Doumbia. Namba 11 Maxi Mpia Nzengeli.